Ni kwa muda gani ndovu wataweza kuzunguka zunguka maeneo ya mlima Kilimanjaro? Wanyama hawa wakubwa wanawindwa kwa haraka mno kiasi kwamba katika kizazi kijacho huenda wakawa wamekwisha, huku tamaa ya pembe ikifanya wachinjwe kote barani Afrika. Vitu tunavyoviona katika chumba hiki ni kutoka kwa maelfu ya ndovu waliokufa nchini Kenya na katika bara lote. Biashara haramu ya mabilioni ya pauni ya pembe za ndovu duniani. Biashara hiyo huanzia hapa. Majangili hawa walituelekeza kando na kueleza hawataki kutambuliwa.
We choose an elephant by looking at the size and killing the biggest one.
Sisi humchagua ndovu kwa kuangalia ukubwa wake.
Mmoja wao aliyejiita mkuu ndiye anayeuza pembe.
We don't sell directly to the Chinese, but we go through local brokers who rip us off.
Hatuwauzii Wachina moja kwa moja, hupitia kwa wengine ambao hununua kwa bei ya chini. Pengine tunapata pauni 35 kwa kilo, lakini wao huuza kwa bei ya juu zaidi.
We get maybe £35 a kilogram, but they sell it for a lot more. The authorities collude with us.
Maafisa wa serikali hushirikiana nasi, nasi tunashirikiana nao, na mara baada ya kuuza pembe huwapa pesa.
We collude with them. And once we sell the tusks, we give them the money. I don't regret it.
Sina majuto, najihisi shujaa kwa kuwa hutushambulia, wanayashambulia mashamba yetu, hatupati fidia na hujipata sina chakula wala pesa.
I feel heroic because they terrorize us. They invade our farms, and we don't get any compensation, so you end up with no food and no money.
Bandari ya Mombasa ndiyo njia kuu ya kusafirishia pembe za ndovu, sio tu kutoka Kenya bali Afrika nzima. Tulizungumza na ajenti wa uchukuzi wa meli aliyehusika katika kusafirisha pembe katika konteina. Je, ni pesa ngapi kusafirisha kwa njia haramu shehena ya pembe?
$10,000 is the minimum because it's not just one person who gets the money.
Dola 10,000, hicho ndicho kiwango cha chini, na kwa kuwa sio mtu mmoja anayepata pesa. Kuna watu wa usalama, maafisa.
There are security guys, officials, even in my company, there are guys who have to be given something.
Hata katika kampuni yangu kuna watu ambao lazima wapate kitu. Sijui ni nani anahusika.
But you never know who's behind it.
Kama sio Wasomali ni Waarabu au Wachina.
If it's not the Somalis, it's the Arabs or the Chinese.
Ni gengi, ni watu werevu sana na wana uhusiano na wakuu.
Lakini maafisa wa serikali wanapambana mbwa wanaofichua pembe waliofunzwa kunusa hata kipande kidogo. Hivi majuzi walipata pembe kilo 64 katika mzigo wa kutumia ndege. Kumekuwa na waliokamatwa Afrika Mashariki, lakini ni wakuu wachache walioshtakiwa kama Yang Fenglan aliyefahamika kama malkia wa pembe za ndovu, lakini amekanusha kufanya biashara hiyo wala kuwa katika genge la uhalifu. Katika nchi ambazo ni utalii unaosaidia katika hifadhi, kuna nafasi zaidi kukomesha uwindaji haramu. Leonard Mubali, BBC.